Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, hilo ni shangwe tunamwona Popat. Popat, tupate neno lako kidogo.
Dakika moja.
Ongea na mashabiki wa
Kwanza
Umelewa, umelewa, umelewa.
Azam FC.
alhamdulillah, kwanza Mwenyezi Mungu ametujalia tumeshinda. Katika uongozi wangu miaka karibia mitano tulikuwa hatujawahi kuwafunga Simba, na hata nilivyokuwa nikihojiwa na nyinyi mara nyingi mmekuwa kuniambia katika uongozi wako hujawahi kuifunga Simba. Leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia, hata kama kesho nitaondoka, lakini nitakuwa na mimi nimeweza kufanikiwa kuifunga Simba. Alhamdulillah, nashukuru tumepata point tatu, hicho ndio kikubwa. Wachezaji wamepambana, wamejituma. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na sasa tunaendelea kwenye mechi nyingine.
Popat, tumeshuhudia kulikuwa kuna kikao mara baada kabla ya mchezo huu. Pengine kipi cha tofauti ambacho mlikuwa mkiwahimiza wachezaji kuja kuivaa Simba?
Unajua sisi siku zote tumekuwa tukiongea na wachezaji kwenye kila mechi, kila kuelekea kwenye mechi, lakini anapokuja mmiliki mwenyewe kuongea nao ambaye haonekani kila mara inakuwa hamasa kubwa kwa wao. Kwa hiyo jana ameweza kufika, lakini kikawaida siku zote sisi kwa mechi yoyote kubwa na ndogo tumekuwa tukiongea nao mara kwa mara, mara kwa mara. Kama unavyojua wachezaji nao ni binadamu, kuna time wanatereza wanashuka, kuna time wanarudi. Jana walituahidi, leo wanakuja wanapambana na wanapata point tatu. Mwenyezi Mungu kajalia wamepata na wamenaidi tena hapo ndani, sasa hivi wanaendelea na mwendelezo huo huo kwenye mechi zinazofuatia.
Azam FC kwa sasa ina makaimu kocha, haina kocha mkuu. Vipi michakato ya kumpata kocha mkuu?
Bado tulikuwa tuna concentrate na mechi hii na mechi inayofuatia pia nayo iko karibu sana. Baada ya siku tatu tu, Jumatatu tuna mechi nyingine na Ihefu. Kwa hiyo concentration bado iko kwenye kukusanya point tatu, hilo jambo bado liko pending.
Mnapata
Bosi, kuna bonus zile za wachezaji. Mechi hii mmeshinda na hii ni mechi yako ya kwanza tangu umeingia kwenye uongozi kuifunga Simba. Hakuna lolote litaongezeka kwa wachezaji.
Bonus za mechi kubwa zozote ya Simba na Yanga ziko sawa kwa sawa. Kama ile mechi tulitoka draw na Yanga, bonus waliahidiwa, na hii hapa bonus yao ni ile kwa ile. Kwa hiyo wenyewe wanajua wachezaji na wamefurahi na wanaenda kupata mzigo wao.
Wewe bosi hujafurahi ukaongezea?
Ndio naenda kuwaongezea sasa hivi nawaletea.
wana Azam watarajie nini mara baada ya kupata ushindi mkubwa leo?
Mwendelezo unaendelea huu. Mwendelezo unaendelea.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa mashabiki, mnaniona nikipiga nao kelele, mnaniona mtandaoni. Dhihaka imekuwa ni nyingi kwamba ni timu ya kawaida, hamna mashabiki wengi. Kwa hiyo tutawapa mtupe mchezo mzuri kusudi tupate namna ya kuziweka sura zetu tena mbele ya kamera na kuzungumza vizuri kuhusu timu yetu. Alhamdulillah, mechi imeisha. Tumekuwa kwenye upande wa kushinda na ni hicho ambacho naweza kusema. Sidhani kama na kitu kingine cha ziada zaidi kwa sababu nilishafanya vitu kwa takriban siku 4 kabla ya mechi, siku 5 nikakutana na mashabiki, nikazungumza nao, wakaja uwanjani. Asante sana kwa mashabiki ambao wamejitokeza, mashabiki wetu. Ilikuwa ni mchezo ambao kwa 50-50 kabla ya kuanza, lakini mwisho wa siku timu bora imepata matokeo kwa siku.
Yes, Mzizima Dabi ya kwanza, mchezo wa kwanza mkubwa unapata ushindi wa kwanza. Hii ina maana gani kwenye historia ya Ibwe?
Unajua ni muda mrefu. Ni muda mrefu kabla ya kuwafunga Simba, nafikiri tangu 2017 huko. Ndiko ambako tuliwafunga kwa mara ya mwisho. Leo hatimaye baada ya kupoteza mechi kwanza tumepata ushindi mbele ya Simba. Ngumu ngumu mno, na ilikuwa mechi tough kuliko ya KMC ambayo tulipoteza. Kilichotokea ni kupata tu heshima ya kuwa sehemu ya wale watu ambao waliingia kwenye timu kwa muda mfupi, wakapoteza mchezo wa kwanza, wakafanyiwa dhihaka sana. Mwisho wa siku wamepata heshima kwenye mechi ngumu. So to me, hii ni credit kwa mashabiki wa Azam FC, kwao kwa nguvu ambayo walinipa na wachezaji heshima ambao walichagua kunipa. Kwangu mimi kama Ibwe ni heshima aina yake.
Zungumza na Ahmed Ally kaka yako kwenye tasnia hii ya habari, mkiwa kama maafisa habari. Aliongea na yeye kabla ya mechi, baada ya mechi, lakini ndio hivyo wewe umechukua point 3.
This is football. Unajua ni mpira. Hautegemei kwamba Ahmed wakati anazungumza kuhusu mimi angezungumza kuhusu timu yake. So namheshimu kwanza, ni mshikaji wangu, lakini nataka nimkumbushe kwamba afisa habari wa miezi miwili timu yake imeshinda leo. Hivyo tu. Ameiona, nafikiri ameiona ile ngwengwe style. Marco Dinda, Marco Stamina, timu bora imeshinda leo. Yeah.
Ibwe, ushindi huu unaamsha mbio za kuelekea mbio za ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course ni morali ya hali ya juu kuifunga Simba, maana yake ikija timu ya daraja la kati au la chini kwenye timu zinazokuja tutawapasua. Yeyote ambaye atakuja, sisi ndo tumeanza. Yaani hivi ndo tumeanza.
Bwana, shukrani sana.
Amen.
Bwana, hilo ni shangwe tunamuona Popat. Popat, tupate neno lako kidogo.
Dakika moja.
Ongea na mashabiki wa Azam
Kwanza
Umelewa.
FC.
alhamdulillah, kwanza Mwenyezi Mungu ametujalia tumeshinda. Katika uongozi wangu miaka karibia mitano tulikuwa hatujawahi kuwafunga Simba, na hata nilivyokuwa nikihojiwa na nyinyi mara nyingi mmekuwa kuniambia katika uongozi wako hujawahi kuifunga Simba. Leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia, hata kama kesho nitaondoka, lakini nitakuwa na mimi nimeweza kufanikiwa kuifunga Simba. Alhamdulillah, nashukuru tumepata point tatu, hicho ndio kikubwa. Wachezaji wamepambana, wamejituma. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na sasa tunaendelea kwenye mechi nyingine.
Popat, tumeshuhudia kulikuwa kuna kikao mara baada kabla ya mchezo huu. Pengine kipi cha tofauti ambacho mlikuwa mkiwahimiza wachezaji kuja kuivaa Simba?
Unajua sisi siku zote tumekuwa tukiongea na wachezaji kwenye kila mechi, kila kuelekea kwenye mechi, lakini anapokuja mmiliki mwenyewe kuongea nao ambaye haonekani kila mara inakuwa hamasa kubwa kwa wao. Kwa hiyo jana ameweza kufika, lakini kikawaida siku zote sisi kwa mechi yoyote kubwa na ndogo tumekuwa tukiongea nao mara kwa mara, mara kwa mara. Kama unavyojua wachezaji nao ni binadamu, kuna time wanatereza wanashuka, kuna time wanarudi. Jana walituahidi, leo wanakuja wanapambana na wanapata point tatu. Mwenyezi Mungu ajalia wamepata na wamenaidi tena hapo ndani, sasa hivi wanaendelea na mwendelezo huo huo kwenye mechi zinazofuatia.
Azam FC kwa sasa ina makaimu kocha, haina kocha mkuu. Vipi michakato ya kumpata kocha mkuu?
Bado tulikuwa tuna concentrate na mechi hii na mechi inayofuatia pia nayo iko karibu sana. Baada ya siku tatu tu, Jumatatu tuna mechi nyingine na IF. Kwa hiyo concentration bado iko kwenye kukusanya point tatu, hilo jambo bado liko pending.
Mnapata
Bosi, kuna bonus zile za wachezaji. Mechi hii mmeshinda na hii ni mechi yako ya kwanza tangu umeingia kwenye uongozi kuifunga Simba. Hakuna lolote litaongezeka kwa wachezaji.
Bonus za mechi kubwa zozote ya Simba na Yanga ziko sawa kwa sawa. Kama ile mechi tulitoka draw na Yanga, bonus.
Guka kwa mashabiki, mnaniona nikipiga nao kelele, mnaniona mtandaoni. Dhihaka imekuwa ni nyingi kwamba ni timu ya kawaida, hamna mashabiki wengi. Kwa hiyo tutawapa mtupe mchezo mzuri kusudi tupate namna ya kuziweka sura zetu tena mbele ya kamera na kuzungumza vizuri kuhusu timu yetu. Alhamdulillah, mechi imeisha, tumekuwa kwenye upande wa kushinda na ni hicho ambacho naweza kusema. Sidhani kama na kitu kingine cha ziada zaidi kwa sababu nilishafanya vitu kwa takriban siku 4 kabla ya mechi, siku 5 nikakutana na mashabiki, nikazungumza nao, wakaja uwanjani. Asante sana kwa mashabiki ambao wamejitokeza, mashabiki wetu. Ilikuwa ni mchezo ambao kwa 50-50 kabla ya kuanza, lakini mwisho wa siku timu bora imepata matokeo kwa siku.
Yes, Mzizima Dabi ya kwanza, mchezo wa kwanza mkubwa unapata ushindi wa kwanza. Hii ina maana gani kwenye historia ya Ibwe?
Unajua ni muda mrefu. Ni muda mrefu kabla ya kuwafunga Simba, nafikiri tangu 2017 huko. Ndiko ambako tuliwafunga kwa mara ya mwisho. Leo hatimaye baada ya kupoteza mechi ya kwanza tumepata ushindi mbele ya Simba. Ngumu ngumu mno, na ilikuwa mechi tough kuliko ya KMC ambayo tulipoteza. Kilichotokea ni kupata tu heshima ya kuwa sehemu ya wale watu ambao waliingia kwenye timu kwa muda mfupi, wakapoteza mchezo wa kwanza, wakafanyiwa dhihaka sana. Mwisho wa siku wamepata heshima kwenye mechi ngumu. So to me, hii ni credit kwa mashabiki wa Azam FC, kwao kwa nguvu ambayo walinipa na wachezaji heshima ambao walichagua kunipa. Kwangu mimi kama Ibwe ni heshima aina yake.
Zungumza na Ahmed Ally, kaka yako kwenye tasnia hii ya habari, mkiwa kama maafisa habari. Aliongea na yeye kabla ya mechi, baada ya mechi, lakini ndio hivyo wamechukua point 3.
This is football. Unajua ni mpira. Hautegemei kwamba Ahmed wakati anazungumza kuhusu mimi angezungumza kuhusu timu yake. So namheshimu kwanza, ni mshikaji wangu, lakini nataka nimkumbushe kwamba afisa habari wa miezi miwili timu yake imeshinda leo. Hivyo tu. Ameiona, nafikiri ameiona ile ngwengwe style. Marco Dinda, Marco Stamina, timu bora imeshinda leo. Yeah.
Ibwe, ushindi huu unaamsha mbio za kuelekea mbio za ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course ni morali ya hali ya juu kuifunga Simba, maana yake ikija timu ya daraja la kati au la chini kwenye timu zinazokuja tutawapasua. Yeyote ambaye atakuja, sisi ndo tumeanza. Yaani hivi ndo tumeanza.
Bwana, shukrani sana.
Amen.